Taarifa ya vifo vya watu watatu ya kuhuzunisha limetokea tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 9 mchana maeneo ya Nyasaka B, ambapo mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Richmond Bennett Karenga mwenye umri wa miaka 32 alimuua baba yake na baadaye kumuua dada yake kwa kuwachoma kwa kisu maeneo mbalimbali ya miili yao. Kwanza alimchoma kisu babake ambaye amefahamika kwa jina la Bennett Nturanabo. Huyu alikuwa na umri wa miaka 66, lakini inadaiwa kuwa alikuwa ni mchungaji wa kanisa moja lililofahamika kama Kanisa la Yesu lililopo maeneo ya Buhongwa kwenye wilaya ya Nyamagana. Baada ya kumuua baba yake, alimuua dada yake kwa kumchoma vile vile kwa visu, aliyefahamika kwa jina la Renata Bennett Karenga. Huyu alikuwa na umri wa miaka 42, lakini pia alikuwa ni mkazi wa Nyasaka B. Mtuhumiwa huyu amejulikana kwa jina la Richmond Bennett mwenye umri wa miaka 32, ambaye alikuwa akikaa nyumbani kwa baba yake ambapo pia dada yake alikuwepo. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa kijana huyu hakumaliza masomo yake katika chuo kikuu cha Kampala ambacho kiko Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Alirudi nyumbani na tangu amerudi amekuwa akiishi katika mazingira ambayo yalikuwa hayaeleweki na kuwatia hofu ndugu na wazazi wake kabla ya kutokea kwa tukio hili. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa baada ya kutenda tukio hilo na makelele kusikika katika nyumba hiyo, wananchi walijitokeza na mtuhumiwa alitoka nje akaendelea kuwatishia wananchi wengine kuwachoma na visu, lakini walimrushia mawe na kumdhibiti, na polisi wakaongeza nguvu wakamkamata, lakini alikuwa kwenye hali mbaya. Alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, na kabla hajapatiwa matibabu alipoteza maisha. Uchunguzi zaidi juu ya tukio hili unaendelea ili kuweza kubaini nini kilikuwa ni chanzo halisi cha tatizo hili. Lakini kwa kifupi, mtuhumiwa ambaye alistahili kuchukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa mtiririko wa tukio amepoteza maisha. Jeshi linaendelea kuchukua tahadhari ya kusimamia mifumo yote ya kuzuia vitendo vya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kufuatilia kwa karibu mienendo na taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa na wananchi. Lengo ni kujikita katika kuzuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kupambana. Kupambana itakuwa ni hatua ya mwisho ya jeshi la polisi katika kuimarisha swala la usalama katika mkoa wa Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.